Rais Magufuli ndiye mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki inayojumuisha nchi tano wanachama ambazo ni Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Akizungumza mara baada ya mazungumzo hayo, katibu mtendaji wa jumuiya hiyo Dr. Richard Sezibera amesema maandalizi kuhusiana na mkutano huo yanakwenda vizuri.
Tufanyaje ili tuendeshe industrialization kwenye jumuiya yetu. Tunaweza tukafanya magari kwa mfano hapa kwenye jumuiya yetu, tunaweza tukafanya nguo zetu na vinginevyo industrialization.
Una maana ya viwanda.
Kuna mambo ya passport ya East Africa ambayo wakuu wa nchi watatangaza. Kwa muda huu kila nchi na passport yake.
Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa, Dr. Augustine Mahiga amesema Tanzania ikiwa ni mwenyekiti wa kikao hicho ipo tayari kupokea ugeni na kwamba pamoja na kufanyika kwa kikao hicho, marais wa Tanzania na Kenya watafungua barabara inayounganisha Tanzania na Kenya katika mpaka wa Holili na kutakuwa na shughuli ya kuweka jiwe la msingi katika kituo cha pamoja cha mpakani kwa ajili ya kuwezesha upitaji wa mizigo na watu, yani One Stop Border Post.
Mbali na hiki kikao cha jumla, kutakuwa na shughuli nyingine mbili. Moja ni ile ya kufungua barabara inayounganisha Tanzania na Kenya pale Holili, ambayo shughuli hiyo ya ufunguzi wa uzinduzi itafanywa na marais wawili, rais wetu John Pombe Magufuli na rais wa Kenya Uhuru Kenyatta.